Amwambie Yesu, nina haja nawe, kwa sababu Yesu humtembelea mtu yeyote ambaye anamhitaji. Mungu anawatembelea watu ambao wanalia ili awasikilize kilio chao na kuyajibu maombi yao. Kwa maana hiyo, mtu yeyote jioni ya leo atakayemwambia Yesu, nina haja nawe, atamtembelea. Nina haja nawe
Weza
kila saa, hawezi mwingine kunifaa.
Bwana
Yesu, nakuhitaji
vivyo kila saa,
maonjo haya
hayaumi,
haya
weza
endererebo shakalala marendererebo satararama rakatayarama shetelelebore kalalaba
hayo ni wako kabisa. Siku zote. Sema Yesu, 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 Yesu.
Oh,
Nakujia, nakujia. Sema Yesu, Yesu.
So nakuhitaji vivyo kila saa.
Vivyo kila saa. Niwezeshe.
Haya ni maneno yanayotoka katika moyo wa mtu anayekulilia wewe. Haya ni maneno yanayotoka katika moyo wa mtu anayehitaji msaada wako. Baba, tuna haja nawe jioni ya leo. Tuna haja na wewe Mwokozi, kwa sababu hawezi mwingine, hawezi mwingine kutujazi, hawezi mwingine kuokoa, hawezi mwingine kuinua, hawezi mwingine kubariki, hawezi mwingine kuponya. Tuna haja na wewe. We need you, Holy Spirit. We need you. We need you. Tunakuhitaji Roho wa uweza. Tunakuhitaji Bwana. Tunahitaji msaada wako. Tunahitaji utushike mkono. Tunahitaji utuongoze. Tuna haja nawe. Nina haja nawe Roho Mtakatifu. Nina haja nawe Roho wa mamlaka. Nina haja nawe Roho unainua. Nina haja nawe Roho wa uweza. Nina haja nawe Roho wa afya njema. Nina haja nawe Bwana. Nina haja nawe. Nasikia kuitwa
Na sauti ya nikasafiwe kwa damu ya kwa
iko kwako.
kwako.
Mwambie tena, nasikia kuitwa.
Sema nasikia
Nasikia kuitwa
kuitwa na
sauti yako
sia nika
Iwe kwa damu ya kwako.
ya kuangikwa kwako.
Nasikia
Sema nimesogea,
nimesogea
chini pako Yesu, Yesu, Yesu,
tena kwako.
unisafi kwa damu, unisafi kwa damu
Nisafi kwa damu ya kwako.
ya kuangikwa kwako. Sema nimesogea
Nimesogea
chini pako
tena pako.
Bwana, unisafi.
Hauelewi ninachokisema, ndio maana umepiga makofi kiduchu. Hebu ongeza makofi na vigelegele nikwambie kitu kingine. Askofu, hebu njoo hapa mbele. Ninataka askofu achukue dakika chache tu akusalimie. Akusalimie tu. Akusalimie tu. Yumkini wakati anakusalimia Bwana anaweza akasema na wewe jambo. Amen. Askofu huyu amejenga kanisa kubwa sana kule Manyara. Unajua wewe unaishi Dodoma na inawezekana pengine hujatembea tembea sana mikoa mingine. Hujakaa kule kwa wenzetu ambako kuna Wambulu, Wamasai, wa Mang'ati, watu wa namna hiyo. Ukiona mtu ameongea na Mang'ati akampokea Yesu, ujue huyo mtu ana Mungu. Amen. Kwa hiyo nataka nimpe mic dakika sijui ni 5 au 2, sitaki kumlimit, lakini nataka akusalimie. Na kama ana jambo lolote anataka kusema na wewe basi akwambie sasa hivi. Kwa hiyo ninaomba hebu nisikie makofi na vigelegele wakati namkaribisha kumhatarisha askofu wetu. Ninaomba nione basi sura za watu wenye furaha wamesimama juu. Siwezi kumkaribisha umekaa hivyo. Siwezi kumpa ruhusa ya kuongea na wewe hata hauna furaha. Hebu ongeza makofi na vigelegele wakati namkaribisha askofu wetu. Karibu askofu wetu, wasalimie wana wa Mungu.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Amen. Amen. Asante sana askofu na katibu wangu mkuu na kiongozi wangu. Si jambo dogo kukaribishwa na askofu mkubwa kiasi hiki na katibu wako mkuu. Nakushukuru sana kwa heshima hii kubwa sana. Hayo makofi hayamtoshi askofu wa namna hii. Mpigie makofi makubwa zaidi. Haleluya. Nasikia kuheshimika sana kusimama kwenye madhabahu hii ambayo nimepewa nisalimie kwa dakika nilizopewa. Nasikia kuheshimika sana. Haleluya. Haleluya. Lakini natamani utambue pia kwamba uwepo wangu hapa baba yetu askofu mkuu anatambua na anajua. Haleluya. Dodoma kumenoga. Haleluya. Nilikuwa nataka nimuombe kidogo niwe hata alapi hapa siku kaza wa kaza. Haleluya. Kwa hiyo lakini ni jambo jema sana kwamba Mungu ametupa neema ya kuwepo hapa leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Nasikia kuheshimika sana. Asante sana baba yangu. Nafasi adimu sana kama hizi. Haleluya. Amen, amen. Basi ninatamani niseme neno kidogo, maneno mawili kama nilivyopewa muda huo.
ambayo hayatakuchosha hata kidogo, lakini pia nikukaribishe Manyara. Karibu sana Manyara. Haleluya. Nisome andiko hili moja, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 kuanzia mstari wa kwanza. Kinasema hivi. Naomba nisome kwa msaada wa Kristo. Naomba nisome kwa msaada wa Kristo. Naomba nisome kwa msaada wa Kristo. Asante sana. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila waliwachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao wakalia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe tu, kuna watu anaona anapata ajali ya ghafla, kuna mtu anaamka anaumwa kifaduro, ama anaenda anaambiwa ni uvimbe, anaanza kulia, yani jamani, nimekosea nini kwa Mungu? Analia, umepata shida fulani, unalia sana. Huna tofauti tu na Daudi, lakini Daudi tu alingamua, alilia. Alipoishiwa nguvu za kulia akasema hapana, hapana. Hapa hili swala la mtoto kutoroka nyumbani usiku, hili swala la mtoto siku hizi simuelewi, hili swala la mke wangu kukimbia nyumbani kwao, hili swala sio la kulilia. Hili swala kuna kitu kiko ndani yake. Akagundua kuna majamaa wamekuja wanaitwa Waamaleki kuwachukua. Na kabla hajagamua alingamua ni nini kimetokea. Biblia inasema, mstari wa 7 kuna anasema akaomba naivera, halafu akapatiwa na kuhani, akauliza kwa Bwana, Bwana, nini kinaendelea? Mbona tunalia na watu wanataka kunipiga mawe kwa sababu tumepoteza, tumeibiwa. Mbona kuna vitu vilikuwa ni vya kwetu, tumetoka siku chache tu, tumeenda tu kidogo kwenye mji wa pili, tumeenda kwenye mji wa tatu vitani, tumerudi huku kumbe wamechukua. Mbona hawapo wake zetu? Jamani, mbona duka langu niliacha tu hapa limeibiwa? Ni nini kilichotokea likaibiwa? Biblia inasema akaamua kuingia kwenye maombi. Hiyo kuchukua naivela, aliingia kwenye maombi, alichukua vazi maalumu, halafu akaingia kwenye maombi, akauliza Bwana, ni nini kinaendelea? Mungu akamwambia wamechukuliwa. Vipi kama wamechukuliwa ni wafate? Biblia inasema Mungu akamwambia wafate. Akamuuliza nitapata bado? Angalia sasa utapata, maana ukosi utarudisha vyote. Alipopata jibu la kimungu, Biblia inasema Daudi akawachukua watu 600 pamoja naye, wakasonga mbele katika hali hiyo ya udhaifu. Walipokuwa wanasonga mbele, Biblia inasema alipofika kwenye kijito fulani, watu 200 wakaishiwa nguvu, wakabaki pale. Akamwambia bakini hapo. Hapo watu wengine 400 wakakubali kuambatana na Daudi, wakaenda katika hali ya kuchoka. Walipokuwa wanafuata katika hali ya kuchoka, wakamkuta jamaa mmoja ambaye alikuwa ametelekezwa, alikuwa ni Misri aliyekuwa mtumwa wa Amaleki, ameachwa pale, alikuwa na njaa, alikuwa mgonjwa, wakampa chakula. Walipompa chakula, Biblia inasema alipopata nguvu, Daudi akamuuliza, je, utatupeleka na kutuongoza walipo hao majamaa waliochukua miliki zetu, waliochukua wake zetu? Biblia inasema nitaongoza, lakini uniapie tu ya kwamba hautaniua. Daudi akamwapia kwamba atamuua. Alafu yule bwana mdogo akawaongoza. Alipoongoza, Daudi akalikuta jeshi limetamalaki linakula vyakula, huku limechukua misukule watoto wake na wake zake. Daudi akaanza kunyosha upanga akawafyeka, baadaye akarudisha wake zake wote. Ngoja nikwambie neno la Bwana limekuja kwa ajili ya maisha yako, ya kwamba yamkini umepoteza kitu, halafu umeingia nawe kwenye majuto na kwenye kulia, haisaidii. Unalalamikia watu, haisaidii. Anakwambia usai, haisaidii. Cha msingi leo mtumishi wa Bwana ameleta kwako, anakukumbusha kwamba hapa cha msingi ni kuvaa naivela. Baada ya kuvaa naivela ni kushindana kwenda kupokonya na kurudisha afya yako. Hey, sasa hivi nataka afya yako irudi, nataka baraka zako zirudi, nataka amani yako irudi, nataka uzima wako urudi. Hebu sema njoo. Sasa vile vilikuwa ni vita vya kimwili vilivyokuwa vinatufundisha Agano Jipya habari ya vita vya kiroho. Ile ilikuwa ni Agano la Kale, lakini ilikuwa na tafasiri ya reference ya leo kutufundisha habari ya mambo ya sasa hivi. Hatutapigana kimwili, hatutachukua majoka, lakini anasemaje habari za Mtume Paulo kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10? Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupigana siku ya uovu, maana kushindana Kwetu sisi kumbe kuna kushindana, si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo baya katika ulimwengu wa roho. Tunashindanaje na wasiotuzuru? Tunapiganaje wasiotuzuru? Paulo alikuwa ameshazumu hao majamaa huwa wanatuzuru bila sisi kujua. Na leo nakupa taarifa kwamba chochote ulichokipoteza, majeshi ya pepo wabaya wamekuzurumu, wamechukua ndoa, wamechukua amani, wamechukua afya. Sasa hivi tunataka kuwaendea, tuwaambie lete. Sema kwa jina la Yesu, chochote kilichoibiwa kwenye maisha yangu ninarudisha. Sema achia, achia mashetani, ninalazimisha. Achia ndoa, achia kazi, achia huduma, achia kibali, achia afya, achia. Hata usiamini, ngoja nikuaminishe ukweli huu, ni kwamba mtu anapoenda kutafuta utajiri kwa mganga wa kienyeji huaga hapewi fedha. Hata kama mimi sijai kwenda kwa mganga wa kienyeji, maana sijai kwenda, lakini ninajuaga hakuna anayepewaga fedha akitafuta utajiri, ama akiwa anaenda kutafuta ndoa, sio kwamba anapewaga mume mwingine, hapana. Kinachofanyika ni nini? Mbona akienda kule na baadaye kweli, kwa sababu utajiri wa kichawi kweli upo, ni kitu gani mbona hawapawi fedha? Kinachofanyika ni kwamba anaambiwa niletee kuku, halafu akiletea kuku au njiwa ama bata ama ng'ombe, inatolewa sadaka kwa miungu husika. Ikitolewa sadaka kwa miungu husika, yule mchawi anapandisha mapepo kwa kuwa ameshajiunga vizuri na mamlaka za giza, halafu anazumu kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya sadaka kutolewa, ukirudi ukaidiwa urudi, yeye siku zile ambazo umeenda anaangalia, huyu jamaa ametoa sadaka inayotosheleza mashetani yangu. Mashetani sasa landi kwenye mji wote kwenye mji wote wa Dodoma, tafuta mwenye roho ya utajiri ambaye amezubazuba, si mwana maombi wala si mwana nini. Tomoeni wakati wa usiku akiwa amelala, lete kesho ni mkabidhi. Yule jamaa akirudi na sadaka yake, anakuja anakabidhiwa, anapewa na kihirizi. Kila kihirizi ni ujanja tu, halafu anatoka anaanza kufanya vitu vinafanikiwa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba anapopewa utajiri hapewi fedha, ila anatafutwa mwenye nguvu ya utajiri, halafu anaondolewa ile neema ya utajiri ama kile kitu cha kiroho cha kutajiri, anapachikiwa huyo. Huyu jamaa anabakia sasa anasuasua, na asipopata maarifa kama haya anaweza hata kafa kabla hajarudishiwa. Nina taarifa njema jioni ya leo ya kwamba kama umewahi kufanyiwa hivyo, Mungu leo atakupa neema yako, atakupa baraka zako, atakupa afya yako, atakupa uzima wako, atakupa amani yako, atakupa biashara yako, atakupa mikono ya neema, atakupa uso wa mvuto. Sema amen. Mtaseme fire. Mtaseme fire. Mtaseme fire. My Lord, my God. Kuna mtu unaposema sema fire nafikiri ni maneno. Nimesha kwambia unaposema fire sio maneno. Sisi ambao tumezama rohoni, naposema fire ninaona flame of fire zinatoka katika ndimi zangu, hapo zinasafiri katika nchi, zinasafiri katikati ya mji, zinamtafuta kati ya mtu aliyoko hapa ambaye amedhulumiwa, zinamgusa mchawi. Ndio maana ukitoka leo kuna ushuhuda utatokea, utashangaa. Kuna mtu anasema utafika, kuna mtu atakwambia leo ulienda wapi? Atakuwa ameguswa ni ndugu wa karibu. Piga Yesu makofi, haleluya. Kwani ni fire itakuwa ilienda mpaka kule afu imechoma. Sema fire. Sema fire. Yoyote anayefanya uchawi juu ya maisha yangu ili kuharibu chochote cha maisha yangu, fire! Fire! Mimi nasema oh, haleluya, asante ewe Mungu. Mara ya mwisho nasema, last time say asante, hey, asante. Koshete. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, chochote, nyota, kibali, baraka, afya, amani ya ndoa, ya familia iliyoibiwa, sasa hivi napokonya kwenye ulimwengu wa roho. Achia, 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 achia.
Njoo, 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 njoo. Anza kuomba kwa dakika chache. Shama mama usekete. Omba kurudisha kwa damu zote chochote kilichochukuliwa kwa maisha yako. Ekaparama zeketa, ekapayama mama zekete, ekaparama jogotadaba, ekaparama zepe. Achia nyota, achia baraka, achia uzima, achia afya, achia kibali. Narudisha chochote kilichoibiwa na shetani na malaika zake. Ekarama joza, ekaparama zobo, ekaparama jegeza, ekaparama mama mama, ekaparabo sekete, ekaparabo sheketete, ekaparama zakataya, ekapashepera baba baba, ekaparama zepe. Achia nyota, achia wanawake, achia wanaume, achia watoto, achia vijana, achia wazee, achia kwa damu kondoo, achia miguu, achia miguu, achia mikono, achia uso, achia uso, achia uso, achia miguu, achia mikono, achia tumbo, achia kibali, achia uweza. Ekaparama zeketete, ekaparama zogotayaba, ekapashama mama mama zepe.
Ibasuto na manama, endelea kuomba kwa jina la Yesu, endelea kurudisha kwa jina la Yesu. Rudisha afya, rudisha uzima, rudisha uzao, rudisha uzima. Rima kapa na mama, anza kurudisha, anza kurudisha kwa jina la Yesu, anza kurudisha, anza kurudisha. Yandu na makapa, imakapa na mama, elimasuto na mama. Naita hatima yangu njoo, kibali changu njoo, uzima wangu njoo, maisha yangu njoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naita njoo, naita njoo. Ya makapa, ibasuto nama, imanduna makapa, ibasuto na manama, kwa damu ya mwana kondoo ninaagiza leo, imasoto na mama, imanduna manama, imasoto na manama, kwa jina la Yesu. Yanduna makapa, kuanzia sasa ile hatima iliyoibiwa, yale maisha yaliyoibiwa, ile ndoa iliyoibiwa, ile elimu iliyoibiwa, kwa damu ya Yesu leo narudisha, leo narudisha, leo narudisha, leo narudisha, leo narudisha kwa jina la Yesu. Yanduna makapa, yamanduna makapa, na wakamata mashetani wote limashutunama walioiba, na wakamata wachawi wote walioiba, na wakamata mashetani wote walioiba, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka. Mnarudisha leo, mnarudisha leo, mnarudisha leo, mnarudisha leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mnarudisha leo kwa damu ya mwana kondoo. Ribatura makapa, yamanduna makapa na mama, yamanduna masapa na baba, kwa jina la Yesu. Yando satata, yando na makapa, unaachia, unaachia ndoa, unaachia maisha, unaachia uzao, unaachia promotion kwa damu ya mwana kondoo. Kile kibali changu yando na makapa mbele ya bosi, kile kibali chako limakapa taba mbele ya familia, ndani ya ndoa, yando na makapa, kila mahali kirudishe sasa, kirudishe sasa, kirudishe sasa, kirudishe sasa. Ya makapa, imanduna makapa, naita njoo, naita njoo, naita njoo, naita njoo, naita njoo, naita njoo, kibali changu njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, hebu nyosha mikono yako sasa. Karabasatara baba, rimanduna masoto na makapa, yandu na makapa turabashataraba, yandu na makapa tuna manamana. Naachia moto sasa, naachia moto sasa, naachia moto sasa, naachia moto, moto wa kurudisha, moto wa kurudisha, moto wa kurudisha kwa jina la Yesu. Naagiza sasa, aliyeibiwa kipawa, aliyeibiwa hatima, aliyeibiwa maisha, aliyeibiwa kiungo cha mwili, aliyeibiwa ndoa, aliyeibiwa kibali, aliyeibiwa macho, ameibiwa kinywa, aliyeibiwa tumbo la uzazi, aliyeibiwa fedha, aliyeibiwa nyota ya ustawi, kuanzia sasa narudisha leo. Njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Yasionewe tena, yasionewe tena kwa jina la Yesu. Nazikata kamba zilizofunga mikono yako ili usimiliki fedha. Wakaiba nyota yako, wakatumia kutengeneza fedha, kutengeneza utajiri. Leo nawapokonya, leo nawapokonya, leo nawapokonya. Unarudisha, unarudisha na kuapisha, na kuapisha kwa jina la Yesu. Unarudisha, unarudisha hiyo nyota, unarudisha nyota, unarudisha kinywa chake alichopewa na Bwana, unarudisha kuanzia leo. Yandu na makapa, ibasuto na manama, imandu na makapa, ribasuto na manama, unarudisha kuanzia leo. Shandu na makapa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sio mali yenu huyu, sio mali yenu huyu, kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu. Shando na makapa. Imeandikwa na katika Torati, karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagika damu hapana ondoleo. Leo ninaachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu ilete ondoleo, ondoleo la magonjwa, ondoleo la uvimbe, ondoleo la kansa, ondoleo la taabu, ondoleo la umasikini kwa damu ya Yesu. Ribo soto na manama yando na makapa na manama, hiyo damu sasa ilete ondoleo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amtamiliki, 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 hamtamshikilia kwa damu ya Yesu. Imandona makaparaba, imandona mana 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 mashata yakapata ya masutunama, imandona makaba. Chao kwa jina la Yesu. Chao, chao, chao kwa jina la Yesu. Shatu na makapa, shatu na makapa na manama. Hem, nyosha mikono yako tena juu sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shando na ma, kwa damu ya Yesu. Hem, sema amen. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi mengi tena. Ninawamkaribisha Baba. Ongeza makofi, makofi, makofi. Ongeza makofi.
Aja nawe kila saa. Tunamhitaji Yesu unapoingia kanisani, unamhitaji Yesu unapotoka. Tunamhitaji Yesu tunapokuwa nyumbani, tunamhitaji Yesu tunapokuwa tunalia, tunamhitaji Yesu tunapocheka. Bado Mungu hajamalizana na sisi. Kesho tunaendelea tena. Kesho tunaendelea tena. Kesho tunaendelea tena. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anaaja nawe. Bwana anamtafuta mtu mmoja juma hili. Na Mungu sio Mungu wa makundi makundi. Mungu sio Mungu wa vikundi vikundi, kwamba eti kwa sababu tumekuja 500 ndio basi Mungu atakuwepo. Neno lake ni kwamba wakizidi tu mmoja, yeye yupo katikati yao. Anapozidi mmoja, yeye yupo katikati yao. Na hilo nina hakika nalo sana. Nina hakika nalo sana.